Yes, of course ni Bahati Rock of My Life, ngoma ya pili kabisa kwenye Press 2543. Of course ni time ya kuangalia story zako kubwa za entertainment, story zako tatu. Niko kwenye story ya tatu leo. Na story yangu ya tatu inamhusu rapper fulani toka pande fulani za South Africa. Of course ni jamaa mdogo lakini ngoma zake zina make sense. Kuna album kubwa saizi mtaani inaitwa Strings and Blings. I'm talking about the one and only Nasty C toka pande za South Africa. Of course right now ako na kitu ambacho anafanya mtaani, but before actually tupite kwa story ya Nasty C, hii hapa ngoma yake Jungle kwenye album yake ya Strings and Blings, ndio kama the biggest jam so far so good.
It sounds so perfect. I fuck who I want when I want to. Ain't no rules in the jungle.
Yes man, so Jungle ndo imetoka kwenye album ya Nasty C ya Strings and Blings. So kitu ambacho Nasty C ametamani kufanya tangia anaanza kufanya mziki, of course ni kuwa na record label yake. Kama wiki kati hivi tumemwona Nasty C akiwa pande za New York akiwa kwenye studio ya 50 Cent. Yeah, akapost picha na 50 Cent. So kuna jamaa wamesema kwamba pengine atakuwa signed up na label ya 50 Cent pande za New York, lakini it's not happening that way. Kupitia Instagram account yake ya Nasty C SA, Mr Strings and Blings, Mr Jiggy Jiggy amefunguka kabisa kabisa, ako na record label yake mpya ambayo amelaunch kabisa kabisa, iko operational saizi. Of course inaitwa Tall Rock Records. So anaingia kwenye book za historia kwa msanii wa kwanza kabisa toka pande za South Africa mwenye anafanya hip hop, mwenye ako na record label yake chini ya umri kama the guy is actually 21 years of age, lakini ako na album kubwa, record label ndio iko hapo, na msanii wa kwanza ambao Nasty C ana sign kwenye record label yake ya Tall Rock Records ni msichana mdogo anaitwa Rolling. Of course it's not actually the first time tunawaona pamoja na Rolling kwenye album yake Strings and Blings. Kuna ngoma ambayo inaitwa Send Me Away. Send Me Away ni track ambayo Nasty C amefanya na Rolling, na kitambo kabisa ukifuatilia kwenye album ya Nasty C ya kwanza ya, of course ya kwanza ya Bad Hair, kulikuwa na collaboration ambayo alifanya na Rolling, ilikuwa inaitwa Faces. So amekuwa kabisa kabisa kwenye game pamoja, chemistry nzuri. Track ya Rolling kitambo kidogo kama 2 months ago alifeature Nasty C, track ilikuwa inaitwa 143. So Rolling ndio anakuwa msanii wa kwanza kabisa kuwa signed up na record label ya Nasty C inaitwa Tall Rock Records. Alafu kama at the same time ana introduce record label yake, ana introduce pia na cloth line yake. Yes.
I don't know either. I fuck who I want when I want to.
Yes, so cloth line ya Nasty C iko on air right now, watu wananunua, na moja kati ya wasanii ambao wameonyesha support kubwa sana kwa biashara ambayo anafanya Nasty C kwa cloth line ni Diamond Platnumz. Kupitia Instagram account ya Diamond alienda shopping kwa duka ya Nasty C pande za South Africa. So kuna uwezekano pia kuna collab ambayo itakuja baadaye baadaye kati ya Nasty C na Diamond Platnumz ama kati ya Diamond Platnumz na Nasty C. Lakini story kubwa ni kwamba record label ya Nasty C kama imekuwa dream yake tangia anaingia kwenye mchezo mpaka saizi Tall Rock Records iko on air saizi. Msanii wa kwanza anakuwa signed up ni Rolling toka of course South Africa bado, na Diamond tumemwona akienda shopping pale kwa cloth line ya Nasty C ambayo pia ameanzisha kama siku mbili tatu nyuma. So pengine wanakuja kufanya kazi pamoja. So right now before ni press ngoma ya tatu ya Press 2543 kupitia Fiesta right now, nakupa time ya kusikia Jungle one more time kutoka kwa album ya Strings and Blings ya Nasty C. It sounds so